Gani ndugu yangu mpendwa, karibu tena katika kozi yetu ya nyaraka za Mtume Paulo kwa Wakorintho, na tunaendelea na Wakorintho wa kwanza. Leo tunaendelea na sura ya 4 mstari wa 6. Leo tutajadili mpaka katika mstari ule wa 8. Mstari wa 6 mpaka wa 8, Mtume anaandika akisema, basi ndugu, mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano wa mimi na Apolo kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kutokupita yale yaliyoandikwa, ili mmoja wenu asijivune kwa ajili ya huyu kinyume cha mwenziwe. Maana ni nani anayekupambanua na mwingine? Nawe una nini usichokipokea? Lakini iwapo ulipokea, wajisifia nini kana kwamba hukupokea? Mmekwisha kushiba, mmekwisha kupata utajiri, mmemiliki pasipo sisi. Naam, laiti mngelimiliki, ili sisi nasi tumiliki pamoja nanyi. Sura ya 4 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Katika mstari wa 6 mtume anaandika akisema, mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano wa mimi na Apolo kwa ajili yenu. Sasa anaposema mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano wa mimi na Apolo kwa ajili yenu, swali la msingi katika mstari huu ni hili hapa. Mambo hayo anayoyasema kuwa ameyafanya kwa mfano, mambo hayo ni yapi? Ili tuweze kujua kwamba nini anachokimaanisha. Ndugu mpendwa wangu, mambo hayo kimsingi ni yale aliyokwisha kuyazungumza katika sura iliyopita. Mambo hayo aliyoyafanya kwa mfano, moja ni lile linalopatikana katika sura ya 3 mstari wa 6 alipoweka mfano wa kupanda mbegu na kumwagilia. Katika sura ya 3 mstari wa 6 mtume alisema kuwa yeye alipanda, kwa maana yeye Paulo, kisha anasema Apolo akatia maji, lakini mwenye kukuza ni Mungu. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mfano wa kwanza ambao aliuchukulia kana kwamba wao ni wakulima. Kwa hiyo ulikuwa ni mfano wa shamba huo na mfano wa wakulima. Kumbuka aliwaita kuwa wao ni shamba, kwa maana kanisa hili lilikuwa shamba na wao wakawa watendakazi pamoja na Mungu katika shamba hilo. Kwa hiyo ulikuwa ni mfano wa kwanza. Aliwaonesha mfano wa kwanza ya wakulima, wawachukulie wao kama wakulima. Lakini jambo la pili alilolionyesha kwa mfano ni katika sura ya 3 hiyo hiyo mstari wa 10 aliweka mfano wa ujenzi. Anasema yeye alikuwa mjenzi, mjenzi na wengine wakajenga juu ya kile alichokijenga yeye. Kumbuka aliwaita Wakristo hawa ama kanisa hili kuwa ni jengo la Mungu. Kwa hiyo mfano wa pili aliyoweka pale ni wao kama wajenzi. Sura ya 3 mstari wa 5 akajitambulisha kwao kama wahudumu, yani yeye Paulo, Apolo pamoja na Kefa walikuwa ni wahudumu tu wa Kristo, ambalo neno hilo ni sawa na kusema kuwa ni watumishi. Katika sura ya 4 mstari wa 1 amejitaja kuwa ni watumishi. Kwa hiyo wahudumu na watumishi kimsingi ni picha moja, ni jambo moja. Kwa hiyo hiyo ni mifano mitatu. Mfano wa 4 aliyouweka kwao ni ule tunaopata katika sura ya 4 mstari wa 1 na wa 2, ambayo kimsingi tuliona katika somo lililopita. Katika sehemu iliyopita tuliona, ambayo akaweka mfano wa uwakili, akajisema kuwa wao ni mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo ni mifano minne hiyo ambayo Aliiweka. Kwa hiyo anaposema kwamba mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano, mambo gani? Moja, wakulima; mbili, wajenzi; tatu, wahudumu au watumishi; na nne, mawakili. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo anayoyazungumza kuwa ameyafanya kwa mfano wa yeye na Apolo kwa ajili ya Wakorintho hawa, ya Wakristo hawa. Lakini lengo ni nini? Kwa nini hasa Mtume Paulo waweke mfano wa mambo hayo manne? Yalikuwa yana maana gani hasa? Anaendelea kujibu katika mstari huo, anaendelea kusema, anasema nini? Anasema mpate kujifunza kutokupita yale yaliyoandikwa. Anasema ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kutokupita yale yaliyoandikwa. Hii ndio sababu. Kwa hiyo sababu ni nini ya kuweka ya wao kujitaja kama wakulima, kujitaja kama wajenzi, kujitaja kama wahudumu na kama mawakili? Lengo lilikuwa ni hili kwamba wapate kujifunza kutokupita yale yaliyoandikwa. Hili ndio lilikuwa lengo kubwa. Kwa hiyo mifano hiyo kimsingi ililenga kuwafundisha watu hawa wasijivunie wanadamu. Mfano ule ya kwamba wao ni wakulima, wao ni wajenzi, wao ni wahudumu, wao ni mawakili. Lengo kubwa ni kwamba watu hawa wasijivunie wanadamu, wasijivunie wahubiri. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wakati wote ni wadhaifu, wana kasoro. Kumbuka hawa watu walikuwa wakijivunia wanadamu. Sasa akaweka mifano ile kwa lengo la kuonesha kuwa sisi ni wanadamu tu, sisi ni wadhaifu. Na moja ya tatizo kuu kwa Wakorintho hawa lilikuwa ni majivuno. Kujivuna lilikuwa ni moja kati ya mambo ambayo Mtume Paulo ameshughulika nayo kweli kweli, kuwaonyesha kwamba haifai kuwa namna hiyo. Onyo la kutokujivuna katika Agano Jipya lote, maonyo au onyo hilo linatokea mara 7 tu. Na ndugu yangu mpendwa, mara 5 kati ya mara 7 hizo, kati ya hizo mara 7 zinapatikana katika kitabu hiki cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza hususani. Kwa hiyo unaweza ukaona watu hawa walikuwa wana tatizo kubwa la majivuno. Walikuwa wakijivunia wahubiri. Hiyo tunaona katika sehemu ya kwanza, sura ya kwanza mpaka sura ya 4 inaonesha tatizo hilo, walikuwa wakijivunia wahubiri. Lakini vile vile walikuwa wakijivunia washerati. Katika sura ya 5 watu hao walikuwa wamejivuna kwa sababu ya mtu yule alikuwa amefanya uasherati. Lakini tatizo lingine lilikuwa ni kunena kwa lugha au miujiza. Kwa maana nyingine walikuwa wakijivuna. Wale waliokuwa wananena kwa lugha walikuwa wanajivuna wakiona kuwa wao wana karama iliyo bora zaidi kuliko watu wengine. Kwa hiyo ni hayo na mengine mengi, watu hawa walikuwa wana tatizo hilo la majivuno. Hicho ndicho lilikuwa tatizo lao. Sasa mtume anawaambia kwamba wajifunze. Aliweka mifano ile ili kusudi wajifunze kutokupita yale yaliyoandikwa. Swali linakuja, yaliyoandikwa mambo gani yaliyoandikwa na yaliandikwa wapi? Hiki ndicho kitu kikubwa, na kiliandikwa kitu gani? Hilo ndilo jambo ambalo tunatakiwa kuweza kujiuliza ili tuweze kupata. Bila shaka yaliyoandikwa ni kwa wakati huo, wakati mtume anawaandikia, basi kulikuwa kuna maandiko mengine yaliyozungumza kuhusu wanadamu. Kumbuka mtume lengo la kuweka mifano ile yote minne, lengo ni kuwaonesha kwamba wao ni binadamu na hawatakiwi watu hawa kujivunia wanadamu. Kwa hiyo anasema tumeweka mifano hiyo kusudi msije mkajivunia wanadamu kupita yale yaliyoandikwa. Sasa ni mambo gani yaliyoandikwa kuhusu wanadamu? Kwa tuna mifano michache, yako maelezo mengi Biblia yaliyoandika kuhusu wanadamu. Kwa hiyo kimsingi tayari maandiko yalikuwa yamekwisha kueleza kuhusu udhaifu wa mwanadamu. Kwa mfano tutaangalia mifano michache hapa, iko mingi.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 20, pale mwandishi wa kitabu cha Mhubiri anasema kuwa hakuna mwanadamu mwenye haki duniani. Hakuna mwanadamu mwenye haki duniani. Kwa hiyo wote, wanadamu wote wana madhaifu. Hakuna aliye na haki. Na unajua hii ndio moja ya sababu kwa nini Kristo hata aliweza kuja duniani. Haya, kitabu cha Yeremia, Nabii Yeremia sura ya 17 mstari wa 9. Yeremia sura ya 17 mstari wa 9. Katika aya hiyo mwandishi huyu anasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Moyo wa mwanadamu, haijalishi mwanadamu gani, kila mwanadamu ana moyo ulio mdanganyifu kuliko vitu vyote. Hivyo ndivyo ilivyo. Haya, Nabii Musa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21, Mungu anazungumza pale akisema ya kuwa mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Sio tangu utoto wake, tangu ujana wake, hatua ambayo kila mwanadamu lazima aipitie. Kwa hiyo kuanzia ujana kuendelea mbele mpaka uzeeni, mawazo ya moyo wa mwanadamu yanakuwa ni mabaya, sio mazuri. Zaburi sura ya 39 mstari wa 5, kisha kwa muda wako utasoma na mstari wa 11. Lakini katika aya hizo, katika sura hiyo, mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema kuwa kila mwanadamu ni ubatili. Hakuna mwanadamu asiyebatili, kila mwanadamu ni ubatili. Yako maandiko mengi yanayozungumza kuhusu udhaifu wa mwanadamu, na ndiyo maana mwanadamu anamhitaji Mungu ili aweze kuwa mkamilifu. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 3 mstari wa 17 au wa 16 na wa 17. Wa 16 unaonesha kwamba kazi ya neno la Mungu katika maisha ya mwanadamu. Kisha katika mstari wa 17 inaonesha kusudi la neno la Mungu kwa katika maisha ya mwanadamu. Anasema ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Ni neno la Mungu. Mwanadamu anamhitaji Mungu, lakini vivyo hivyo anabaki kuendelea kuwa mwanadamu. Kwa hiyo, kwa maandiko hayo na maandiko mengine mengi yanayozungumza kuhusu udhaifu wa mwanadamu, ikiwa mwanadamu ataendelea kumtumainia mwanadamu mwingine, kitendo hicho kinakuwa ni kupita yale yaliyoandikwa. Ndicho anachokisema Mtume Paulo katika aya hii ya 6. Kwa hiyo kwenda kinyume na mafundisho ya Biblia ni kupita cheo. Waraka wa pili wa Mtume Yohana sura ya 1 mstari wa 9 ndiyo hoja ya msingi anayoizungumzia Mtume Paulo hapo. Katika waraka huo wa pili wa Mtume Yohana sura ya 1 mstari wa 9, kuna sura moja tu hapo. Anasema kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Mwisho wa kunukuu. Ndicho anachokisema pale. Kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Mafundisho wakati wote yamekuwa yakionyesha kuwa mwanadamu ana madhaifu, mwanadamu sio mkamilifu. Ndiyo maana Mtume Paulo anawasisitiza watu hawa kwamba tuliwaonesha kwa mifano kwa kusudi la kwamba mjifunze kutokupita yale yaliyoandikwa. Sisi ni wanadamu tu, wala haipaswi kutupa utukufu ule ambao tusio ustahili. Ndicho anachokisema katika mstari huo wa 6. Katika mstari wa 7 anasema, anaweka maswali ya msingi katika mstari huo wa 7. Maswali matatu muhimu ya msingi ambayo kila Mkristo mwenye tabia zinazofanana na hizo anafaa ajiulize ama aulizwe. Maswali hayo ni kama ifuatavyo. Anauliza, ni nani anayekupambanua na mwingine? Anasema hapo, ni nani anayekupambanua na mwingine? Sasa kimsingi Kimsingi katika la swali hili linapaswa kuwa namna hii hapa. Napaswa kuulizwa hivi, ni nani anayekutofautisha na mwingine? Hilo neno kupambanua ni kutofautisha, ni sawa na kutofautisha. Anaposema nani anayekupambanua na mwingine ni kutofautisha. Watu hawa walijitofautisha kwa kujiita kwa majina ya watu. Utakumbuka katika sura ya kwanza mstari wa 12, wengine walisema sisi ni wa Apolo, wengine wakasema sisi ni wa Kefa, wengine wakasema sisi ni wa Paulo, na wengine wakabaki katika upande sahihi wakisema sisi ni wa Kristo. Kwa hiyo watu hao walikuwa wamejitofautisha na watu wengine kwa majivuno tu ambayo tayari tumekwisha kujadili. Mungu hakuwa amewatofautisha watu hao. Watu wote walikuwa ni sawa kwake. Na hii utaona pia katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 27 na 28, anazungumza kwamba kwa Mungu wote ni sawa. Hakuna mtu mume, hakuna mtu mke, hakuna mtu mtumwa wala huru. Kwa Mungu wote ni sawa. Hakuna tofauti linapokuja katika swala la Ukristo mbele za Mungu. Kwa hiyo kama Mungu hakuwatofautisha, basi hawakupaswa wao wajitofautishe, yani wajibague, waone kwamba mimi ni sahihi au sisi ni bora zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo haitakiwi kuwa namna hiyo. Swali la pili analouliza katika aya hii ya 7. Swali la pili analouliza katika aya hii ya 7, anauliza hivi, una nini usichokipokea? Hoja yenye nguvu mno, swali lenye nguvu mno. Una nini usichokipokea? Kila kitu walichokuwa nacho watu hawa, kimsingi walikuwa matajiri, walikuwa na karama, licha tu ya kuwa kwamba walikuwa matajiri wengi wao bila shaka, lakini vile vile walikuwa wana karama zote walizozihitaji, kwa maana vipawa vile vya kimuujiza, walikuwa wana walimu wa kutosha, walikuwa wana vitu vingi vya kutosha. Sasa hata katika mali zao tu binafsi wao wenyewe, swali linasema una nini usichokipokea? Kila kitu walichokuwa nacho watu hawa kilitoka kwa Mungu. Hilo ni dhahiri, halina ubishi wowote. Kwa hiyo hawakuwa wamepata mali walizokuwa nazo, karama walizokuwa nazo, na kila kitu walichokuwa nazo hawakuwa wamepata kwa uwezo wao wenyewe, isipokuwa kila kitu walipokea kutoka kwa Mungu. Sasa ndio swali anawauliza. Swali hili linauliza, una nini usichokipokea? Una kitu gani usichokipokea? Ndugu yangu mpendwa, wewe na mimi, una nini usichokipokea? Una nini ambacho hakikutokana na Mungu? Una jambo gani ambalo wewe mwenyewe kwamba unafikiri ni kwa uwezo wako? Wakati fulani unaweza ukasema ni kwa sababu najibidisha sana, naamka asubuhi na mapema kwenda kazini kutafuta. Wakati mwingine unaweza ukasema kwamba nalipelekwa shule, kwa hiyo nina ujuzi wa kazi ile ninayoifanya. Lakini jambo la kujiuliza, hivi unafikiri ni wewe tu peke yako ndio mwenye ujuzi namna hiyo? Ni wewe peke yako ndio unafanya kazi kwa bidii? Kwa nini wewe unacho hicho ulicho nacho wengine hawana? Unafikiri ni kwa sababu wao hawana ujuzi, hawana nguvu, hawana akili? Wewe peke yako ndio una akili? La hasha. Lakini jambo lingine la kujiuliza, hata kama una ujuzi, huo ujuzi umetoka wapi? Hata kama una nguvu, hizo nguvu zimetoka wapi? Afya uliyokuwa nayo umeitoa wapi? Unafikiri ni kwa sababu yako wewe mwenyewe? La hasha, si kwa sababu yako wewe mwenyewe, isipokuwa ni kwa sababu vyote ulivyo navyo vimetokana bado na Mungu. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho chanzo chake, yani katika vitu ulivyo navyo, hakuna hata kimoja ambacho chanzo chake ni wewe, isipokuwa vyote ulivyo navyo chanzo chake ni Mungu, na hata wewe mwenyewe bado umetoka kwa Mungu. Swali lingine analohitimisha katika mstari wa 7, anasema iwapo ulipokea wajisifia nini kana kwamba hukupokea? Maana katika swali la pili kimsingi jibu lake ni kwamba hakuna usichokipokea, kila ulicho nacho umekipokea. Sasa anapohitimisha anasema kama ulipokea, sasa unajisifia nini kana kwamba mali hizo ulizipata kwa uwezo wako, kana kwamba Karama hizo ulizipata kwa uwezo wako? Ndilo swali la msingi analowauliza Wakorintho hawa. Kwa hiyo ikiwa walichonacho walipewa na Mungu, hiyo inamaanisha kuwa hawakuwa na sababu ya kujivuna, sababu ya kujiona kuwa yeye ni bora kuliko mtu mwingine. Unajua watu wengine wanapopata mali wanawaona watu wengine wavivu, wanawaona hawana akili, wanawaona hawafai, wanajiona wao ndio wana akili zaidi, wao wana nguvu, wao wanajituma zaidi. Wanasahau kwamba kuna watu wengine wanapambana usiku na mchana, lakini bado hawafiki pale walipo. Anasahau kuwa hayo yote ameyapata kutoka kwa Mungu. Na ikiwa ukiona umepata mafanikio, basi kuna sababu, kuna sababu. Pilato tunafahamu kwamba alikuwa mfalme huyu bwana. Alikuwa ni mtu mwenye mamlaka makubwa katika nyakati za karne ya kwanza wakati wa Yesu akiwepo. Huyu bwana alipotaka kujivuna mbele za Yesu, maana anamwambia Yesu katika Yohana sura ya 19 mstari wa 10 ule, anamwambia Yesu, hujui kwamba mimi na mamlaka, mimi naweza nikakuhukumu au naweza nikakuruhusu. Sikiliza Yesu alichomwambia. Yesu akamwambia hivi, wewe Pilato, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Yesu ndicho alichomwambia. Anamwambia mamlaka ulionayo Pilato wewe yametoka juu. Usingekuwa na mamlaka yoyote kama mamlaka hayo ulionayo yasingekuwa yametoka juu. Yohana sura ya 19 mstari wa 11. Kwa hiyo Pilato mamlaka yake yalitoka juu. Huna sababu ya kujivuna kwa sababu si wewe uliojiweka hapo. Warumi sura ya 13 anazungumza kuanzia aya ya kwanza kwamba serikali zote zimetoka kwa Mungu. Hakuna serikali isiyotoka kwa Mungu, zote zimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo kimsingi hatuna cha kujivunia nacho. Chochote tunachokipata katika maisha yetu ni dhamana tu. Hatupaswi kuwadharau wengine kwa sababu ya uwezo tulionao. Badala yake tunapaswa kutumia mali hizo, uwezo huo tulionao kumtukuza Mungu. Hicho ndicho tunachotakiwa kukifanya, kitu ambacho ndicho pia Wakorintho hawa walitakiwa kukifanya kwa uwezo walikuwa nao, na kimsingi walikuwa wametajirika, walikuwa na uwezo. Sura mstari wa 8 anaonesha jambo hilo, anasema mmekwisha kushiba, wana kila kitu, mmekwisha kushiba, mmekwisha kupata utajiri, mmemiliki pasipo sisi. Naam, laiti mngemiliki ili sisi nasi tumiliki pamoja naye. Kwa hiyo Wakorintho hao kimsingi walikuwa wamefanikiwa mno kimwili. Ukiangalia jiografia na historia ya mji ule wa Korintho, ulikuwa ni mji wa kibiashara. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna bandari pale. Upande mwingine wa bahari ambao meli zingeweza kupita, lakini ulikuwa na zoruba mno. Ilikuwa ni vigumu kuweza kupita katika upande huo. Kwa hiyo pekee usalama ilikuwa ni lazima waingie kidogo ndani ya mji huu wa Korintho, washushe mizigo, meli zinashusha zile, kisha zinazunguka upande wa pili yake wa mji ule wa Korintho, zinapakiliwa tena upya, ndipo zinapoendelea na safari. Sasa muda ule wa kupakua mizigo ni muda mrefu, sio muda mfupi, ni muda mrefu. Kwa hiyo muda huo mtu hawapo pale, bila shaka angehitaji kulala, angehitaji kula na angehitaji kufanya matumizi mengine. Kwa sababu hiyo mji wa Korintho ukawa ni moja kati ya miji tajiri katika wakati huo. Kwa hiyo Wakorintho wengi wao walikuwa wako vizuri kiuchumi kwa sababu hizo za kibiashara zilizokuwa zinaendelea katika mji ule. Kwa hiyo walikuwa na kila kitu. Anaposema kwamba mmemiliki pasipo sisi, maana yake ni kweli walikuwa na mali, walikuwa matajiri. Hiyo haikuwa inawahusu mitume. Hiyo ilikuwa ni mbali kabisa na Paulo, Apolo na Kefa. Hivyo viliwahusu wao kwa sababu ni utajiri wa kimwili. Kwa hiyo Paulo, Apolo na Kefa hawakumiliki vitu hivyo pamoja nao. Lakini kuna sababu pia za kusema hivyo. Jambo moja ni kwa sababu mali hizo walizokuwa wakimiliki Ni mali za kawaida tu. Ni mali za kawaida kwa maana ya mali za kimwili, si mali za kiroho. Maana mali za kiroho bila shaka wote tunashiriki. Ufalume ni wa wote waliopo katika ufalume ule. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni mali za kimwili, sio utajiri wa kiroho. Lakini jambo la pili, hawakuwa wanamiliki mali zao kwa utaratibu wa Kikristo. Hilo ni moja ya sababu kwa nini mtume anawaambia kwamba wamemiliki pasipo wao. Anasema laiti mngemiliki. Natamani, neno laiti, natamani ingekuwa namna hii. Kwa maana ya hapa sasa kumiliki, anasema ili sisi nasi tumiliki pamoja nanyi. Kivipi? Ingekuwa vizuri kama wangetumia utajiri wao kwa faida ya kazi ya Mungu, basi hapo ingekuwa ni kama wahubiri hawa, kwa maana ya Paulo, Kefa na Apolo, ingekuwa kana kwamba na wao pia wanamiliki. Mfano mzuri wa hili tunaupata katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 44 na ule 45. Unaona kanisa lilipoongezeka katika mji ule wa Yerusalemu, mahitaji yakawa mengi, wengine wageni waliokuwapo pale wakawa wanashindwa kupata mahitaji ya msingi kwa sababu fedha zimewaishia. Wale wenyeji wakawa wanauza mali zao, wakawa wanagawana na wengine. Kwa hiyo wakawa na kila kitu shirika pale, wakawa wanawashirikisha watu wengine mali zao. Huku unapofanya hivyo ni kana kwamba unamiliki ulichonacho pamoja na wengine. Unapokuwa na mali wewe kama Mkristo, ni vema watu wengine, Wakristo wenzako, wakaona faida ya wewe kuwa na mali zile, kwa maana unatumia mali zile pia pamoja nao, unasaidia. Huwafanyi watu wale waone kuwa wao ni wageni kabisa katika maisha yako, isipokuwa unashiriki nao mali zako. Na hiyo ndio sababu ya msingi kwa nini Mungu akiwatajirisha watu, anapowapa mali, anawapa mali kwa lengo la kuwasaidia na watu wengine wasio na uwezo kama wao. Wakorintho hawa wangelifanya hivi, baadhi yao bila shaka, kama wangelifanya hivi, basi wangeweza kulijenga kanisa lao, na huenda baadhi ya matatizo kama hayo ya kujivunia zaidi watu wengine, migawanyiko ya namna hiyo, huenda isingetokea.